Jiri familia moja ya wanaume wawili waliouliwa kwa kupigwa risasi Jumapili huko Murang'a inalilia haki baada ya kile wanasema ni jamaa wao wanadai ni kuuliwa na maafisa wa usalama muda mfupi baada ya kukamatwa. Sasa tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Martin Mwaura atujuze zaidi. Martin, hatutaandika kwa mate, wino unao.
Naam, shukran sana Kichuna. Kama ulivyosema ni kweli, ndio. Hapa kuna familia imekuja kulilia haki na ni familia ya mwenda zake ambaye ni baadhi ya jamaa wawili walioweza kupigwa risasi Jumapili kule pande za Mununga, eneo bunge la Kigumo, ambapo inasemekana kuwa wawili hawa walikuwa kati ya watu sita, genge la watu sita ambao lilikuwa limeweza kuvamia benki moja na kuweza kuiba pesa. Lakini familia hii inasema kuwa njia ambazo wenda zao ama mwenda zake aliweza kupata kifo chake ni za kutatanisha. Nataka tu kuzungumza na mzazi wa mmoja aliye hapa aliyekuwa amekuja kuangalia maiti ya mwanawe na ilikuwa inafanywa upasuaji, kutueleza tu kwa kina wameona vipi. Karibu sana kwenye NTV, na ningetaka unianzie kwa majina na uniambie wewe ni baba ya nani na mmeweza kujua nini na kujionea vipi?
Mimi naitwa Francis Kang'ethe na mimi ndiye baba wa Joseph Kamau Kang'ethe ambao aliuawa, na nimejua kifo, nimekuja kuona upasuaji ya leo ambao haikukamilika leo, ambao inaendelea. Ndio.
Na mmepata nini hasa? Nimesikia jamaa alipigwa risasi 9 na picha kwenye mtandaoni zilikuwa zinaonyesha alikuwa amekamatwa, lakini askari wakasema kuwa kulikuwa na kurushiana kwa risasi ndio wakaweza kuuliwa. Wewe kama mzazi unahisi vipi?
Mimi kulingana na vile nimeona, ninaomba serikali ichunguze kabisa, kwa sababu nilikuwa nimemuona akiwa amewekwa pingu na amefungwa. Sasa mimi nilikuwa nafikiria kuona mtu ambao atapelekwa kotini, lakini ya kushangaza ni kwamba nimekuta tena baada ya kupigwa, kushikwa, aliuawa. Na hiyo kuuawa nikaona alipigwa marisasi mingi na ambao zingine hata haikufaulu kupatikana. Kwa hivyo naomba Wakenya tutulie ndio tujue ukweli. Yeah.
Mngetaka serikali iwasaidie kwa njia ipi hasa ukijua kuwa kulikuwa na ile vita ambayo tunasema kupigana against extrajudicial killing?
Mimi ningeomba serikali ichunguze na hasa ipe officers wetu mafunzo vizuri, ndio kama ni kushika ikuwe ni kushika, sio hiyo ya kuua. Na ndio tunaita extrajudicial killing, na rais wetu alituambia hiyo haitapatikana. Kwa hivyo hata ninashangaa kuona hiyo imepatikana tena. Yeah.
Naam, shukran sana, asante na pole sana kwa msiba.
Yeah.
Haya, ningeomba tu asante. Kichuna, kama ulivyosikia, tumeweza tu kuzungumza na baba ya mmoja walioweza kufariki baada ya kupigwa risasi kule pande za Mununga. Mwili wa pili ambao haujajulikana hadi kwa sasa haujaweza kufanyiwa upasuaji, na kama mzee alivyosema ni kuwa jamaa huyu wa jamaa ambaye ni wa miaka 30 alipigwa risasi 9, 3 za kichwa, zingine zilikuwa kwenye mwili, 3 zimeweza kupatikana, 6 bado hazijajulikana kwenye ziliko. Kutoka kaunti ya Murang'a na kurudisha studio, Frida.
Naam, asante sana Martin Mwaura kwa taarifa hiyo. Bila shaka tatulia tuli ili kujua yote atakayojiri.